Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifiche popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You heard?
Kwa niaba ya Sudi Brown, mimi ni kazini yake Robot. Gumzo kubwa kwenye mtandao leo ni juu ya picha zinazowaonyesha ndugu zetu, kaka yetu na dada yetu ambao kwa miaka yote wamewahi kukana kuwa na uhusiano. Story ilianzia jana ambapo Billnass alikuwa akiadhimisha siku yake ya kuzaliwa, akapata posti nzito kutoka kwa Nandy. Leo asubuhi kumeamka na video ambazo zinaonyesha wawili hao kama walikuwa wanataka kukwichikwichi au wametoka kukwichikwichi. Nandy, mbona upokei?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. The number you are calling is busy.
Halo?
Meneja wa Nandy Salehe Gadau, mambo vipi mzee baba?
Mwambie. Poa kweli.
Huku kwetu ni poa, poleni bana.
Poa, nani ongea?
Unaongea na kazini yake na Sudi Brown Robot hapa. Naona mtandaoni mambo ni moto. Hii ni project au ni mambo ya video kuvuja?
Yaani hapa ndo tutajaribu kuangalia tunafanyaje. Hebu ngoja nicheki. Sababu niko ofisini hapa, ndakucheki.
Sawa. Alafu wewe ukiwa kama meneja wa Nandy, hivi kibiashara hii video kuna hasara zozote ambazo zimeshapatikana mpaka sasa hivi? Na wewe wakati wanarekodi ulikuwa wapi? Si ungetokea hata kidogo?
No, siwezi kusema chochote sasa hivi kwa sababu sijajua, yani sija feedback yoyote bado mpaka sasa hivi. Ni mapema sana kuona kama kuna madhara au la. Ngoja kwanza nani nimalize afu ndakucheki mwanangu.
Oya.
Mchafu Chakoma, muda mrefu hatujaonana.
Mzee baba.
Mchafu Chakoma, wapi hiyo sasa hivi?
Mimi niko maskani mshikaji wangu.
Wapi
Maskani, maskani.
sasa mzee baba? Hizi video ni project mpya ya Billnass.
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi mshikaji wangu. Yaani leo sielewi, yaani mambo yameayusha kimeshi yani.
Sema mzee baba, Billnass anatafuna keki ya taifa, anatajwa mara kwa mara na Nandy. Hizi video ni project mpya,
Yaani hizi zinaonekana ni za muda mrefu kwa sababu mimi hapo nilichoweza kukiona ni hiyo simu ameitumia nadhani ni mwaka sasa hivi. Kutoka hiyo ni SDS alikuwa anatumia, ndio alikuwa kabisa kama ni na kashabadilisha simu si chini ya 3 4 hapa katikati. Kwa hiyo ni sio tukio la jana wala la juzi, ni tukio linaonekana lina mwaka.
manake kama sio za leo na ni za mwaka jana, utakuwa umeziona sana tu hizi video.
Mimi si yani ndio nimeziona leo yani.
Ina maana Nenga ni msiri kiasi hicho, hajawahi kukuonyesha?
Yaani sijawahi kuona hata picha wakiwa pamoja, unaweza ukaamini. Na kila ukimuuliza alikuwa anakataa. Sasa
Mimi na ndugu yangu Sudi Brown kila tukimpigia hatumpati. Wewe umempata, anasemaje?
analia tu, hata ongei chochote.
Analia? Kwa nini tena analia?
Hasa analia, sinajua ni kitu ambacho cha maisha, si kitu kiko sawa kweli cha kijamii, inategemea na watu wewe, kuna wazazi, kuna watu wamekulea, umeelewa, jamii, watu wamekulea katika maadili, ukitegemea yeye mwenyewe ni msomi, amegraduate juzi, hasa kudocument matukio kama ya design kama hii kweli si kitu sawa, unajua, kutegemea kibiashara zaidi, umeelewa, eh? Watu wana invest pesa kwenye biashara na nini, kwa hiyo unafikiri inakuwaje? Yani impact yake ni mbaya sana, kwa sababu hichi kitu hakitapotea leo wala kesho, hata kama ukija ukiwa na familia na watoto, ni vitu ambavyo vitabaki katika memory. Kwa hiyo si kitu sawa, yani haiko sawa, kwa sababu hakutegemea hicho kitu kama kingeweza kutokea, unajua.
You heard? You heard?